Kwa majina naitwa MC Mchongoma, ndio mkurugenzi wa Mchongoma's Foundation. Lengo la bonanza hili la kimichezo ni kukusanya mahitaji mbalimbali ikiwemo madaftari, mabegi, uniforms, viatu, soksi, sabuni na mahitaji mbalimbali kwa kadri ambavyo tutakuwa tumebarikiwa. Na leo tunafanya harambee ya ukusanyaji wa baadhi ya vifaa yakiwemo madaftari. Target yetu leo tukusanye daftari counter box 100. Kwa tutampigia simu moja baada ya mwingine kwa siku ya leo, na tutaomba watu watupe ushirikiano wao kwa hiki ambacho tunaenda kukifanya leo, kwa sababu lengo ni kupeleka tabasamu kwa watoto hao ambao wapo katika mazingira magumu. Hili tamasha linafanyika katika viwanja vya Al-Barak viko Chang'ombe, karibu na kabisa na chuo cha DUCE ama uwanja wa Benjamin Mkapa, na ni tarehe 14 mwezi wa 10, lakini haya mahitaji tutayapeleka kituoni kule Kigamboni mnamo tarehe 5 mwezi wa 10. Ndio maana tunaomba msaada ama tunaomba support yenu ili tuweze kuwapelekea mahitaji mapema ili siku ya tamasha ibaki tu kucheza. Shukran sana, I appreciate to you all kwa wale wote ambao wananisupport, wale wote ambao wanatuma michango yao, wanaoahidi, Mungu anawaona, na niseme tu kwamba hiki mnachokifanya Mungu anaenda kuwalipa mara 100 yake zaidi ya hiki ambacho mmekifanya. Na nashukuru Mungu, Joy Investment wamechangia kiasi kikubwa. Kama mnavyoona hapa makombe tunayo. Hili ni kombe la mshindi wa kwanza ambao Joy Investment walitoa pesa zao na kununua. Kwa mshindi wa kwanza kwenye tamasha letu ataondoka na hiki kombe, lakini mshindi wa pili pia ataondoka hivi hivi. Mshindi wa pili ataondoka na hiki kombe kama appreciation award kwa kile ambacho amekifanya. Lakini mshindi amini mfungaji bora kwenye hiyo tournament ambayo ni mechi ya hisani ataondoka na hiki kikombe chenye mpira.
Sisi kama Johu Investment, nikiongea kama operation manager naitwa Bernard Bavu, niko na managing director wangu pale anaitwa Mr. John. Kwa hiyo tumepata huu mwaliko na ombi la kudhamini hii foundation au michango kwa ajili ya kusaidia hiki kituo. Na sisi kama Johu Investment tukaona sio vibaya na sisi kutoa kwa jamii. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tukaona tu facilitate shughuli zote ambazo zitahusika siku hiyo, ikiwemo michezo mbalimbali ambayo itachezwa. Kwa hiyo kwa sasa tumeshajiandaa tayari, tumenunua zawadi ambazo tuta awards wale winners na watakaoshiriki kwenye michezo hiyo siku tarehe 14 mwezi wa 10. Katika michezo hiyo pia tulikuwa tumeandaa watakao kuwepo maalum ni wale ambao tumekusudia kuwafikia, wakiwemo wale watoto. Tutacheza mechi itakuwa kati ya timu ya wale watoto wa kule ambao wa kituo iko cha Naja pamoja na raia wa kawaida ambao sio watoto nani wa kituo hicho. Kwa hiyo mechi ndio itakuwa kwa staili hiyo, na kwa pamoja kabisa tukaona kwamba sio vizuri tukaiacha hii ikiwa imechukuliwa katika jambo dogo. Kwa hiyo tulichukulia katika jambo kubwa sana, kwa sababu Mchongoma Foundation amekuja kwetu kama mara yake ya kwanza. Kwa hiyo na sisi tukasema tumsupport kwa nguvu kubwa, ili atakapokuja tena next time tutakuwa naamini tutapatikana na wadhamini wengi. Ukituacha sisi atatafuta na wengine. Kwa hiyo tutaungana nguvu kubwa kwa ajili ya kusaidia jamii na vituo vingine mbalimbali na sehemu nyingine zote za kijamii.
Mimi kama msemaji wa Naja ningependa kuwaambia kwamba timu Mchongazi waweze kujiandaa, maana sisi tumejiandaa ipasavyo. Tuna mastrika wakali, tuna wachezaji wazuri kabisa ambao wataperform na kufanya mpira wetu uwe mzuri kabisa. Lakini nipende kuambia kuwa timu yetu italeta yule mchezaji bora ambaye atakuwa ni mfungaji bora wa magoli, na kombe hili hapa tutalichukua sisi, maana sisi tumejiandaa vizuri na tuna mpira mzuri sana. Lakini kama mnavyoona hii logo hapa inasema Mchongoma Foundation. Hii timu tutaipiga magoli mengi na nahakikisha kwamba nitakuwa striker, nitawapigia magoli kibao ya kutosha pia. Unaona kakombe haka kadogo bwana hii ni kombe la mshindi wa pili. Mchongomazi ndo atachukua kombe hili. Maana tutakachofanya hatuamini. Naja kama Naja tumejipanga ipasavyo. Wale watoto wanapiga mazoezi kuanzia usiku mpaka asubuhi. Ukiona tabasamu langu, ukiona furaha yangu, basi ujue ndo sisi ambao tumechukua kombe letu. Hili ndo kombe ambalo tutachukua sisi kama Naja. Aha, watoto yatima wako poa kabisa, wakiongozwa na mimi striker wao, Robert mpachika magoli. Striker ambaye nitakuja na nitachukua kikombe hiki. Maana najua kabisa nitachukua kombe hili kama captain, na pia nitachukua Mfungaji bora wa magoli, maana niko vizuri kabisa na nimejipanga. Wacha niyaweke hapa pembeni ili tuweze kuyaandaa kwa siku ambayo hiyo itakuwa imepanga. Pia nipende kuomba basi Watanzania wenzangu na wananchi wengine tuweze kujiandaa vizuri kwa namna moja au nyingine kuweza kujitolea kwa ajili ya hawa watoto ambao wana uhitaji wa vitu vingi sana. Wana uhitaji wa madaftari, peni, wana uhitaji wa nguo, wana uhitaji wa viatu, wana uhitaji wa mchango wa kifedha, wana uhitaji wa mchango wa chakula. Kama utakuwa na mahindi, unga, mchele, kwa namna moja au nyingine unaweza kutupigia simu au kanitafuta mimi binafsi kama msemaji wa Naja. Naitwa MC Robert.
Kwa majina naitwa Elias Mgawe. Ningependa kutoa maoni kwa wananchi kwamba tuwe kwa pamoja tuweze kumsupport kutokana na shughuli yake jinsi anavyoifanya. Mimi binafsi imenigusa na nimeona ni mtu ambaye amejitoa sana. Kwa hiyo jambo kama hili sio jambo la kawaida kwa mtu kama yeye, ni kijana mwenzetu, kama ameamua kujitoa kwa hawa vijana ambao ni watoto yatima, na sisi tuwe naye pamoja ili aweze kuwafikisha mbali hawa watu.